Asante mwandishi wa habari, kwa jina anaitwa Mwalimu Dina Mathamani, ni kaimu rais Chama cha Walimu Tanzania. Nichukue nafasi hii na mimi kuishukuru serikali yetu ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kutuona sisi watumishi na kufanya nyongeza ya mshahara kama mlivyosikia. Ni furaha kwetu sisi watumishi. Kwa upande wetu walimu ndio zaidi, kwa sababu ni muda mrefu sana hatukupandishwa mishahara, ni takriban miaka 6 au 7 hatujaweza kupandishwa mishahara. Lakini katika awamu hii ndani ya mwaka mmoja Mama Samia Suluhu ameweza kutuahidi. Mwaka jana Mei Mosi alituahidi akiwa Mwanza, lakini mwaka huu sasa akatimiza hayo, na ndio mliosikia katika siku ya Mei Mosi. Kwa kweli tulishangilia kwa vifijo na tuna furaha, tuna ari ya kufanya kazi kwa ajili ya hilo, na kipimo cha furaha walionayo tutaona katika utendaji kazi wao. Wako tayari kutumikia taifa, kuwalea watoto na kuhakikisha kwamba elimu inapanda katika kiwango cha juu. Wamefurahi na wanashukuru serikali yetu ya Muungano wa Tanzania. Maoni yangu ni kuendelea kuishukuru serikali yetu hii ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu, kwa sababu kwa kweli mambo mengi ambayo tumeweza kuongea na serikali tukiwa mezani, tumefanya mazungumzo, madai ya walimu, kupandishwa madaraja, ajira za walimu na sasa upandishwaji wa mishahara, yote yametekelezwa. Letu sisi ni kuipongeza serikali kwamba ni tiifu na imeona umuhimu wa walimu, na ndio sababu wameweza kulipa mishahara hiyo ambayo italipa mishahara hiyo mipya, lakini pia imeweza kupandisha madaraja. Mwaka jana wamepandisha madaraja kwa kiwango cha juu, na mwaka huu mwezi wa 5 watu wameshabadilishwa mishahara katika mishahara ya mwezi wa 5 hata kabla ya kupewa barua, lakini walivyokuja kwenda kupokea tu mishahara ya mwezi wa 5 wamekuta kuna mabadiliko tayari kama ambavyo ameahidi. Hatukusubiri tena kusubiri barua alafu tujibu tukubali, huo mlolongo wote haukuwepo. Ni moja kwa moja walimu wameingiziwa mishahara yao wale ambao wamepandishwa kwa mwaka huu kama ilivyokuwa ameahidi Mama Samia. Lingine ambalo naona sasa hivi sasa serikali yetu ilitupie macho ni nyumba za walimu. Kwa kweli kuna tatizo la nyumba za walimu, hususan ni maeneo ya pembezoni. Katika maeneo ya pembezoni hata nyumba za kupanga, kama mnavyojua mazingira yetu hakuna nyumba za kupanga. Kwa hiyo walimu wanapata shida. Lakini nashukuru kwamba katika bajeti hii kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya nyumba za walimu. Ninachosisitiza sasa ni kwamba kweli fedha hizo zielekezwe kule na zitolewe kwa wakati ili adha hiyo iweze kupungua kwa kiwango kikubwa. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini lingine ni kuendelea kuhakikisha kwamba yale madai mbalimbali ambayo yapo kwa walimu, hebu yatilie maanani na kulipa kwa wakati. Najua madai hayawezi kuisha kwa mara moja kwa sababu kuna kwenda likizo, kuna matibabu, kuna masomo, huwa yapo kila mara. Lakini mara tu walimu wetu wanapodai, basi waajiri wetu waweze kuwalipa ili tuweze kutulia na kufanya kazi yetu ya kufundisha watoto wetu. Ninachotaka kuambia walimu wenzangu sasa hivi ni kufanya kazi kwa bidii, tija kweli ionekane kama ambavyo serikali imetuamini, na sisi tuoneshe utendaji kazi wa hali ya juu, tutii sheria na mamlaka iliyopo, tutii sheria za kazi na tuweze kuhakikisha watoto wetu tunawalea katika misingi bora ili tuweze kupata taifa lenye ubora na tuweze kuinua uchumi wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Ujumbe wangu kwa Rais Samia, namshukuru sana mama, tunamshukuru sana, ametupenda na sisi tunahakikisha kwamba tunampenda, tutamlinda na tutaendelea kumsema vizuri mahali popote pale. Tunasema asante sana mama, endelea kutuangalia sisi watumishi, hususan walimu ambao tuko wengi zaidi ya 200,000 katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaahidi kwamba tutaendelea kutii mamlaka iliyopo na tutaendelea kutekeleza wajibu wetu kwa hali ya juu. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.